Unaweza kugundua mtoto wa kibongo na mtoto wa kizungu hata katika kulia. Kwenye kulia tu mtoto wa kizungu anaweza kwanza vitu anavyolilia logic. Unakuta mtoto wa kizungu analia, kwanza analia softly. Ananyamazisha na mama yake kwa Kiingereza. Nyamaza mwanangu, unalilia nini? Kwa Kiingereza lakini. Anajibu, "Oh, Mom, I can't go to school, it's rain." Mama yake anamwambia, "Okay, wait for dad to pick you to school, okay?" Ananyamaza sasa hiyo hiyo. Sasa mtoto wa kibongo. Kwanza kwenye kulia, akiwa analia. Wah! Wah! Sasa njoo muulize kitu anacholilia sasa. Unalilia nini wewe? Nataka kwenda chooni. Na bado anaweza kaenda chooni na bado akaendelea kulia. Anaendelea pale bado. Wah! Unajua mapresenter wa Bongo na wa mbele wana tofauti sana. Presenter yule reporter anapokuwa katika tukio la kusikitisha, mfano bomu limelipuka hapa, anaonyesha masikitiko kwamba yupo anaripoti habari ya huzuni. Anaweza akasimama mpaka akapindisha shingo kabisa, the bomb blast at Iraq and 10 people wamekufa hapa Uingereza. Anaonyesha masikitiko na akimaliza anaondoka. Sasa njoo sasa, imetokea mabomu sasa Bongo sana ripoti. Ndugu mtazamaji, hapa nilipo ndipo bomu lilipolipuka. Na huu ni mguu wa mtu, mguu wa mtu. Na huyu hapo kapigwa AK47, tundu ndio ile hapo, tundu hilo. Unajua hata surprise za kizungu na za kibongo zinatofautiana. Surprise ya kizungu hata akipewa jiwe, unamuita, unapiga simu, inaita mara moja tu inapokelewa, alafu unaambiwa baby kwa kizungu, lakini unafanya nini? Anaambia napika. Anaambia hebu njoo kuna surprise. Anaacha kupika, anakimbilia surprise. Akifika kwenye surprise unakuta jamaa ametoa jiwe, anampa baby surprise. Akilipokea anasema oh my God, I love it. Jiwe lile. Analiweka kwenye kabati kama ukumbusho. Sasa surprise ya kibongo. Surprise ya kibongo. Unampigia simu kwanza masaa 20 inaita tu, yani mpaka inatoa moshi, ndio unapokea. Ukija kupokea, napika, unasemaje? Baby na surprise yako. Surprise gani? Baby surprise huwa haitajwi. Niambie bana. Baby njoo. Njoo tukutane lecture hall. Akifika sasa wewe umejipakua, umenunua viatu vyekundu kwa bumu. Unafika unaangalia baby surprise. Anakwambia sasa viatu vyekundu, gauni lekundu liko wapi? Nadhani nitavaa hivi nitavalisha vipi? Sasa leo nataka nionyeshe tofauti kati ya mtu tajiri na maskini wakiwa wanacheza. Unajua tajiri ana madharau sana hata katika kucheza. Muziki unaweza kuwa unapiga kwa spidi ya ajabu. Maskini anaonyesha kwamba kweli producer amefanya mchango wake, lakini tajiri anakuwa anacheza. Hebu tumuone maskini kwanza akiwa anacheza muziki. Anaonyesha kabisa kwamba DJ hapo hapo tulia, tulia. Unamwona ameheshimu mchango wa producer,